Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Shekhe Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu inshallah. Ndugu yangu usiteseke na maradhi, ndugu yangu usiteseke na maisha. Mwenyezi Mungu kila jambo kaliwekea utaratibu. Usife maskini ndugu yangu, ukifa maskini umechagua mwenyewe. Inshallah. Zipo njia nyingi sana za utafutaji ndugu yangu, kisheria na kisahihi, kitaalamu kabisa. Kuna viumbe, kuna pete, kuna njia za dawa, kuna mivuto, kuna kila njia nyingi zingine za siri hatuwezi kuzitaja hapa. Pete ambazo zinakupa chochote, viumbe ambao wanakupa chochote, makodama maalumu kwa kazi maalum. Inshallah. Ndugu yangu Shekhe Igwe, leo nataka nije nikupe faida ya ugoro. Sisi wote tunaofahamu ugoro una faida nyingi sana, ni dawa moja kali sana kwenye mambo mengi mengi. Lakini ilani yangu ndugu yangu, usitumie tiba ya aina yoyote bila kupima. Pima kwanza, jiridhishe una tatizo gani, ndio utumie tiba sahihi kutokana na tatizo lako. Usifate mihemuko, ima usitumie dawa kwa kukisia ama kukubahatisha, huwezi kupona. Utasumbuka, utateseka, utasoma visomo sana, utasoma Qur'ani sana, utatumia dawa sana, kwa sababu tiba ina taratibu zake na njia zake. Mwenyezi Mungu ndugu yangu, hata usome Qur'ani masahafu nzima hakupi isipokuwa kwa utaratibu. Hata ukae ndani ujifungie miezi 20, Mwenyezi Mungu hakushushii isipokuwa kwa utaratibu wake. Tufuate utaratibu tupate faida, tusikurupuke wala kufuata mihemuko. Kila jambo lina taratibu zake kuliendea na njia zake, insha Allah. Kwa ndugu zangu, leo nataka niwapeni faida ya ugoro. Kila mtu anafahamu ugoro huu hapa. Huu una habari nyingi sana. Katika habari zake chache chache tu, moja, unatoa mapepo aina yote wachafu. Ikiwa mtu ana mapepo wachafu, ugoro unasafisha, ila kwa njia zake ndugu yangu, sio kujichukulia tu, sijui kujifukiza, sijui. Wewe ndugu yangu, tusome ili tujue. Inshallah. Pia ugoro unampiga mtu pigo uzito, kama umeibiwa, kama umeonewa, kama umeibiwa mke ama mume ama mpenzi wako au mtu kakudhulumu. Ndugu yangu, ugoro unapiga pigo la hatari. Pia ugoro unatoa ubaya uona wote kwenye mji wa mtu, ima mwili, ikiwa mtu halali ndani, mwili wake mbaya na machawi, mashaitani na kadhalika. Ndugu yangu, ugoro ni hatari, ila tu kwa utaratibu wake. Pia ugoro ni dawa ya mapenzi nzuri sana ndugu yangu. Ni mnato. Mnato, yaani ni mnato. Njoni kuna tisho usikie habari yake, habari ya ugoro ndio utajua ni mnato. Usifate tu mihemuko, chukua popo popo, utamaliza maugoro yote, utaona kitu inshallah. Pia ugoro ndugu yangu ni dawa ya donda ndugu la aina yoyote. Kuna ndugu zetu ambao wanasubiwa na madonda ndugu. Sasa ugoro ni kiboko. Inshallah unapona ndugu yangu. Pia mikosi yote sugu, ugoro unatibu mambo yoyote mabaya mazito ugoro. Pia ugoro unaunga mifupa ndugu yangu ambayo umesagika kabisa, saga saga ile. Njoo nikuunge ndani ya muda kadhaa nakupa inshallah. Mwenyezi Mungu anakusimamisha, anakusimamisha Allah kwa ugoro tu. Inshallah tusome tujue. Pia ugoro ni dawa ya donda. Ni dawa ya donda, ni dawa ya pressure inshallah. Lakini leo nataka nikupe faida moja, nikupe zawadi ya ugoro. Hii ni kwa njia ya mapenzi. Ukitaka kutibu, ukitaka kutoa mapenzi, pima, na ukitaka kutibu kutoa mikosi, pima kwanza, jiridhishe na mikosi. Usitumie dawa zangu bila kupima ndugu yangu. Andaa ugoro wako. Inshallah nadhani tunauona. Ukiandaa ugoro, andaa ubani mweupe kama wangu huu hapa, nadhani tunauona, nimeutwanga vizuri huko vizuri ubani. Kisha andaa maji ya umande. Maji yangu haya ndugu yangu nimeandaa kitaalamu kabisa. Weka vizibu kama vitatu tu kwenye maji yako ambayo utakuwa umeandaa haya maji ya umande. Kisha andaa maji ya mvua yenyewe ndio utumie kuogea, kutengenezea dawa yako, ama maji ya bahari, ima maji ya mto unaotembea. Kisha andaa Gift of Zanzibar. Hii hapa. Hii ni hatari sana ndugu yangu kwenye mambo mengi sana. Kitaalamu, sio kujichukulia tu. Sasa chukua vitu hivi insha Allah, baada ya kuchanganya vyote kwenye maji yale na maji ya mvua, weka vijiko vitatu vifuniko. Kisha utaweka gift yako yote ndani ya hayo maji vizuri, unaweka juani ishinde kutwa nzima. Washa na udi pembeni wakati umeweka kwenye sufuria yako jeupe. Jioni koga saa 2 usiku tu, kutwa mara saba, mara tatu, ima mara saba, mikosi kwisha. Pima kwanza, jiridhishe ni mikosi ya aina gani, Mikosi iko mingi ndugu zangu, tusikurupuke, tiba ni ngumu sana. Ni Sheikh Igwee, inapatikana jijini Mwanza, Tanzania. Usifa maskini inshallah.